Vijana ra! Vijana tibim! Vijana tialala! Warembo ha! Wamama mwe! Asanteni sana. Nataka tusikize kidogo. Jambo la kwanza, jana mlisikia yule mwizi akiambia yule kijana hasla, akimwambia, "Wewe unaniongelesha kama nani?" Wangapi walisikia hiyo? Juzi alisema karibu apige Uhuru kofi, si ni hivyo? Wamalwa Eugene akatuambia karibu apigwe kofi, si ni ukweli? Mtu kama huyo akiingia kama rais wa nchi ya Kenya, mtapata lenyu kweli? Mtapata lenyu kweli? La pili, tuliona pale Eugene Wamalwa akisema ya kwamba Ruto aliambia Eugene Wamalwa that yeye apigangi wanawake kofi, si ni ukweli? Alijuaje huyo ni mwanamke? Kwa presidential aspirants wote, yeye peke yake ndiye alichagua mwanaume. Mliona hiyo kweli? Aliangalia Kenya nzima akaona mtu mrembo ni Rigathi, si ni ukweli? Kama Rigathi ndiyo mrembo wake, huyo ni shoga, sio shoga? Ni shoga, sio shoga? La mwisho, Baba Raila Amolo Odinga amekunywa supu ya pweza, na Waswahili wanasema ukikunywa supu ya pweza lazima utingize bakuli. Ya kwanza ni free secondary education. Bakuli ya pili, kila kijana, kila mama, kila mbaba atapata shilingi 6,000 mwisho wa mwezi. Bakuli ya tatu, tutakuwa na free health care, matibabu ya bure. La mwisho kabisa, tuna gavana pale, Gavana Abdulswamad. Huyu tumefanya naye kazi, tumekuwa naye bunge, alikuwa chairman wa Public Investment Committee. Yeye alitushikilia pale na tunaona ametosha hapa Mombasa. Asanteni.